Mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji azungumzia kinamna yake matokeo aliyopata leo, matokeo ya ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Red Arrow, ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao leo wakiwa uwanja wa nyumbani wameweza kufanikiwa kuondoka na mabao 3-0, swala ambalo limemuibua mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Mohamed Dewji ameandika, hongera kwa wanasimba wote kwa ushindi wa leo. Tumetanguliza mguu mmoja hatua ya makundi na tumebaki na kazi ya kuingiza mguu wa pili. Tuendelee kushirikiana ili tufike tunapotaka. Hilo amelizungumza mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yaani nikimzungumzia Mohamed Dewji. Pia aliweza kuzungumza kabla ya mchezo, pia aliandika ujumbe mwingine akisema, nawatakia mchezo mwema wapambanaji wetu wa Simba Sports Club, nikiamini kwamba tutashinda. Matokeo mazuri ya leo yataleta heshima kwa klabu, lakini pia kwa nchi, kwa kuwa Simba pekee ndio klabu ambayo imebaki kwenye michuano ya kimataifa kutokea Tanzania. Tunawaamini na tunajua uwezo wa kushinda mnao. Mwenyezi Mungu awatangulie. Hii ni posti yake ya awali kabla ya mchezo, na baada ya mchezo ndivyo kama ambavyo nimekujuza, ni kama Mohamed Dewji aliwekeza dua yake kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kushinda mchezo wa hii leo, na hatimaye wameshinda ushindi mnono wa mabao 3-0. Mabao ambayo bao la kwanza lilifungwa na Bernard Morrison, bao la pili na Meddie Kagere, la tatu likimaliziwa na Bernard Morrison ambaye leo ameibuka kama shujaa wa mchezo huo akionyesha makeke yake tangu amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi leo Bernard Morrison amecheza. Wewe unazungumziaje alichozungumzia Boss Mo kuhusiana na mchezo wa leo, kuhusiana na pongezi zake kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pia kuhusiana na kama alitabiri fulani hivi katika posti yake ya kwanza akiwasihi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba watashinda, yani wachezaji watashinda, na hatimaye wameshinda ushindi wa mabao 3-0. Unazungumziaje taarifa hiyo? Tuachie maoni yako. Kama hujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.